Hapa nje ya bunge tumezungumza na mbunge wa jimbo la Momba, Condester Sichalwe, ambaye yeye aliwahi kuzungumza kuhusiana na vileo, yani pombe, kuhusiana na kupiga marufuku kuingiza pombe kutoka nje ya nchi na wazalishaji wa pombe hapa nchini wawezeshwe ili waweze kulipa kodi na serikali iweze kujiendesha. Amezungumza kuhusiana na hilo, lakini ametupa picha kuhusiana na matarajio yake ya bajeti ya serikali kwa mwaka 2024 2025.
Hoja yangu ilikuwa ni hapa, yani kwamba si promote watu wanywe pombe, lakini pia hiyo sio kazi yangu kuwakataza watu kunywa pombe. Hiyo ni kazi ya viongozi ambao wamepata dhamana, wamepata kibali mbele ya Mwenyezi Mungu kuambia watu madhara ya pombe, lakini na madaktari kushauri changamoto za mtu ambaye anatumia pombe. Lakini swali langu linakuja hapa, kama tuna labda mimi Mkristo natambua kwamba pombe ni dhambi na daktari anasema pombe sio nzuri kwa matumizi ya afya ya binadamu. Sasa unajiuliza pombe zote ambazo zinaingizwa hapa Tanzania zinafanya nini? Yaani hapa nchini kwetu zipo zinafanya nini? Lakini serikali inachukua kodi kubwa kutoka kwenye pombe ambazo zinaingizwa. Sasa mimi najiuliza kama yuko Mtanzania ambaye wa kawaida Mungu akampa maarifa na ujuzi akaweza kuzalisha kileo ambacho akazalisha hapa ndani, na Watanzania wenzake kwenye locality aliyopo wakakitumia wakakifurahia, lakini kwa maslahi mazuri ya serikali yetu wakasema kileo hiki hakimfai mtumiaji huyu kwa sababu kina madhara 1, 2, 3. Je, sasa kweli sisi tunashindwaje kumwezesha mwananchi huyu aliye kwanza uwezo tu wa kwake kuweza kubuni anaweza akawafanya wenzake wakalewa. Sasa kwa nini tusiende kumwezesha aweze kutengeneza hicho kileo kama ile gepu ambayo sisi tunaagiza mapombe mengi yanaingizwa kutoka nje kwa ajili ya kuja kuwalewesha Watanzania hawa hawa ambao dini zao za Kiislamu na Kikristo zinakataza kwamba pombe ni dhambi, na madaktari wanasema utumiaji wa pombe uliozidi ni
Hatari kwa
hatari kwa afya ya mwanadamu au Mtanzania. Sasa mimi najiuliza swali, hizi pombe zinazokuja mtumiaji ni nani? Maanake ni Mtanzania huyu huyu. Na kwa nini Mtanzania huyu huyu atumie pombe ya kutoka nje? Na kama yupo Mtanzania
biashara kubwa inayofanyika nchini.
ndio biashara kubwa ambayo inafanyika nchini. Unaona kila siku mabaa yanafunguliwa, watu wanauza mapombe makubwa kuyapa tu bei. Sasa mimi najiuliza kwa sababu gani Mtanzania huyu asiwezeshwe na yeye akatengeneza pombe za kutosha, akawahudumia Watanzania wenzake hao ambao hawajataka kusikia mahubiri kanisani, msikitini, wakaendelea kutumia, lakini ni pombe ya Watanzania. Lakini pombe hiyo hiyo tukatoa sisi nje, tukaongea, tukauza, tukakuza pato kama ambavyo yako baadhi ya material mengine tunatoa, tunauza. Sasa kwa nini sisi ndo hata basi pombe ina madhara? Sasa kwa nini sisi tuingiziwe madhara? Kwa nini Tanzania tuingiziwe vitu vingi, tuingiziwe nguo, tuingiziwe mafuta ya kupikia, tuingiziwe sukari, tuingiziwe magari, tuingiziwe vipuli, tuingiziwe mashine mbalimbali, hata pombe na zenyewe tuingiziwe. Na kama bado kuna Watanzania wanaweza kuzalisha pombe, kwa nini wasiwezeshwe yao wakapewa maarifa? Au okay basi kama wanaona hawana ujuzi toshelevu hapa, si wachukue Watanzania wawapeleke kwenye hivyo viwanda vya nje ambavyo vinazalisha pombe ambayo inafaa kwa matumizi ya binadamu hapa. Si wapeleke huko South Africa, si wapeleke huko America, si wapeleke huko Uingereza kwenye hizo pombe ambazo zinaonekana zimestarabika. Wawafundishe, yani kama jini hizo hizo ambazo ndo zinaitwa ndo pombe kali, watu wanazileta hapa nchini wanatumia, zinawafaa. Yani unakuta unaenda dukani mtu anasema hii ni Dodoma wine. Hii ni wine ya kutoka South Africa. Kwa nini pamoja ndio wa South Africa ni Waafrika wenzetu, lakini kwa nini kama zabibu inazalishwa hapa hapa na mchuzi wa zabibu utoke hapa uende nje ukazalishe wine, kwa nini tusiwatoe Watanzania hapa wakajifunze kuzalisha the best wine kutoka huko South Africa ambao wanatuuzia wine, ili na sisi tuwauzie wa South Africa, tuwauzie watu wa nje ya nchi. Lakini pia mimi natoka wilaya ya Momba. Wilaya ya Momba ndo iko mpakani na nchi ya Zambia, kwa hiyo bidhaa mbali na pia kule Ileje tunapakana na watu wa Malawi, lakini tunaona kwamba pombe nyingi nyingi hizi zingine tu kali za kawaida zinazouzwa 1000, 3000, 4000 zinavotoka Ndani zinakuja nchini kwetu na zingine zimekuja kimagendo, hazijalipiwa hata ushuru ili nchi yetu iweze kupata mapato, zinakuja zinalewesha Watanzania.
Yeah, na Zambia.
Sasa kwa nini tusizalishe pombe nyingi humu? Yaani kama Watanzania wanaweza wakafunguliwa mipaka, pombe zikaingia wakatumia, kunashindikana nini kuwawezesha Watanzania na kuwaongezea maarifa, wapate maarifa mazuri, watengeneze pombe kama ambazo zinatoka nje, kama kweli Watanzania wanapenda pombe? Kwa sababu hiyo sio kazi yangu kumwambia mtu utumie pombe usitumie pombe, kama ambavyo nimesema hapo awali, sio kazi yangu. Wapo watu ambao Mungu amewapa hiyo karama ya kutusaidia hayo mambo. Kwa hoja yangu ipo, kama pombe sio kitu kizuri na kinazoofisha taifa, tufunge na pombe za nje zisiingie nchini kwetu. Lakini kama taifa linasema kwamba pombe zinazotoka nje zinatupatia kipato, na kweli serikali inakusanya kodi kutokana na pombe, mimi na discourage pombe za kutoka nje zisiingie. Watanzania walioko ndani ambao wanaweza kutengeneza pombe hususan hawa vijijini, kutoka kwenye pombe hizo mbalimbali za kienyeji, hizo gongo, sijui kuna dengelua, sijui kuna mbege, sijui kuna komoni, kuna kindi, hizo hizo wawatoe wakawafundishe ujuzi, watengene pombe bora hizo ambazo wanaona ndio za kistaarabu, sijui kuna vitu gani, sijui brandi nyingi za pombe ziboreshwe, zitumike nchini kwetu kwa sababu watumiaji wapo, na zitoke na sisi tuwauzie mataifa wengine. Sasa sisi kila kitu tuagize mpaka pombe. Hoja yangu iko hapo, mpaka pombe. Alafu ni kwa nini tuzio mtu akitumia pombe zinazotoka magharibi unaonekana wewe ndio uko civilized, eti na content imepimwa vizuri, alcohol yake imepimwa. Mimi kama Mkristo ambaye sinywi pombe, mimi nasema pombe ni pombe, alcohol ni alcohol, dhambi ni dhambi. Sasa kwa nini tusitumie dhambi za nchini kwetu mpaka tuagize dhambi kutoka nje? Yaani kwa nini turuhusu dhambi ziingie? Kwa kama serikali ina mpango ikataze izuie pombe yoyote isiingizwe hapa Tanzania. Kama lakini basi pombe ni soko huria, mtu yote anaruhusiwa kutumia pombe, basi tuwezeshe watu wetu wataalamu ambao wanaweza wakazalisha, wawezeshe wazalishe pombe nyingi, wasambaze kwa wingi. Kwa hoja ni hiyo tu, kwamba hoja yangu kwenye pombe msingi wake huko kwamba tupende vyetu. Yaani vyetu ndio hoja yangu ya msingi, kwamba vyetu vipate thamani, sio ambacho kinatoka nje ndio kipate thamani. Kwa hoja yangu kwenye pombe ni kwamba tupende vyetu kama ambavyo tunataka na vitu vingine, tupende vyetu.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Watanzania waendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Watanzania waendelee kumwombea Mheshimiwa Rais, kumsapoti Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambazo anazifanya kuhakikisha mapinduzi makubwa ya kiuchumi nchi yetu ya Tanzania inaenda kuyafikia sasa kuelekea 2030.
Okay. Tunafahamu bajeti huwa ni makadirio, kinachopatikana ndicho ambacho kinachotumika. Bajeti iliyokwisha tuliona iliingia mpaka masuala ya tozo, wananchi wakalalamika yakatolewa. Lakini katika bajeti hii hatujui nini kitatokea, lakini ulikuwa na tamani nini kifanyike hasa kwenye masuala ya makusanyo ya ndani ili kuendesha bajeti yetu?
Mimi niseme tu kwamba kubwa sana ni usimamizi, kwa sababu wote waliopewa dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wahakikishe usimamizi wa makusanyo na zinazokusanywa zikasimamiwe, zikatende haki, zikafanye kazi badala ya kwenda kwenye mifuko ya watu. Kwa hiyo niendelee kusihi tu kwamba ombi langu kama mbunge, kama mwananchi wa kawaida kwamba fedha zinazokusanywa katika maeneo yote zikasimamiwe vizuri, zikatumike kulingana na makadirio na bajeti zilizopitishwa. Tukifanya hivyo na imani hata swala la kusema kuna tozo hii, kuna tozo hii inawezekana likaondoka. Lakini pia niendelee kusihi tu kwamba lazima kuwe na nidhamu ya matumizi ya fedha, lazima kuwe na nidhamu ya matumizi ya kazi zetu tulizonazo, lakini lazima kuwe na nidhamu pia na taratibu ambayo tumejiwekea katika kanuni ya Bunge kwamba hiki kimepitishwa kikatumike hiki na kweli kikatumika kwa utaratibu sahihi, hiki kikatumike hiki kikatumika kwa utaratibu sahihi. Kila bajeti ikazingatie kanuni na taratibu ambazo tumejiwekea katika wizara zetu mbalimbali. Tufanye hivi ili kuhakikisha Mheshimiwa Rais hawezi kufika kila sehemu, hawezi kushuka kila kwenye jimbo, hawezi kwenda kwenye halmashauri, hawezi kwenda kwenye mikoa. Kule kwenye halmashauri zetu na manispaa zetu pia kuna makusanyo ya fedha ambayo yanatakiwa yasimamiwe na yakusanywe yaende mahala husika kwenye bajeti husika kwa ajili ya kuwanufaisha Watanzania badala ya kuwanufaisha watu wachache ambao mwisho wa siku zitaenda kwenye mifuko ya watu.
Ubunifu kwa viongozi kuhusiana na upatikanaji wa mapato.
Ubunifu ni jambo la msingi sana. Ni halmashauri nyingi ambazo zinafanya kazi kubwa sana za ubunifu. Na ndio maana unaona halmashauri nyingi sasa zinaongoza kwa ukusanyaji wa mapato. Lakini kubwa sana ambao naendelea kulisi kwamba wakurugenzi wetu wa halmashauri mbalimbali ambazo wanasimamia makusanyo haya Wahakikishe wanakuwa wabunifu na kuongeza vyanzo vya mapato ambazo hazimwathiri mwananchi wa kawaida.